Bana, mambo vipi aisee?
Bana, Mungu ni mwema sana.
Tumekuja leo kuzindua EP ya Nali, mtoto wako, naweza kusema binti yako kwenye muziki. Kwanza unaizungumziaje na ukuaji wake kimuziki?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Unajua pia nilikuwa namwambia mtu hapo, nimetoka kwenye interview fulani nyuma. Wanawake wanapata hard time sana kwenye kutoka kutafuta njia tofauti na sisi wanaume, sio kwenye muziki tu, at different angles, kwenye maofisi, makampuni, bongo movie, bongo flavor. Kwa hiyo mimi napenda kusupport girls kwa sababu najua mitihani wanakutana na rushwa za kingono, matumizi ya kimwili pasi na shaka, pasi na ridhaa zao, lakini kunyanyasa kijinsia na mambo mengi mengine. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kusaidia wanawake nasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu naelewa every single situation wanazopitia. Lakini pia mimi ni one of the artists ambaye napenda kusupport new generation. No matter what, no matter. Wengine wananisemaga bwana, wewe mbona ukoti brand nini? As a brand, people that respect Barnaba, people that loving Barnaba so much. Muziki wangu je kwama, heshima yangu iko pale pale. Kwa hiyo nikiweza kumsupport mtu namsupport hata kwa maneno tu, ili mradi nishiriki kuwa sehemu ya daraja kumvusha endelee na mishemishe zake. Kwa hiyo nimesupport, lakini pia tuna mahusiano mazuri mimi na Tajiri Undi. Permanent relationship mimi na Tajiri Undi ni nzuri to brother. He's in a game 30 years ago huko game haijaanza, kuna radio mbili Bongo. Kwa hiyo moja ya mabrother ambao unakuta akikwambia kitu unatii, kama watu wengine ambao wanakuambia wakubwa zetu, bana bro, bana nisaidie hichi, basi na bro, haina shida, una participate. Lakini pia tujifunze kusupport new generation Tanzania, tujifunze kuweka migongo wavuke, kwa sababu sisi ndo watu ambao tunatakiwa kuacha alama. Na muziki ili ukue lazima tupokezane vijiti. You can be number one, I can be number one. Lazima utaiacha number one umpe mwingine, sio mbaya kubaki namba 3 namba 2 pia. Yeah.
So kifupi tunatengeneza legacy tunasema, au sio?
Yes, tunaacha alama nzuri. Yeah.
EP yake na ngoma 7. Ngoma gani favorite ama unaizungumziaje pengine kwa sababu ameperform baadhi ya ngoma hapa?
EP yake ni kali, kuna majanki nimeona wana perform, kuna majanki wana perform wako kwenye EP yake hata hawajatoka. Yaani wa kiume wako kama watatu nimeona. Kuna yule jamaa bwana mdogo ana rap kama Mkenya, nimemwona anaitwa Love, sio anamuita nini, something mapenzi. Mr Romantic, very good talented. Yaani kuna vitu kiviona nishazoea kuviona Kenya wapi. And I'm shocked and I was shocked kwamba okay, let's continue the vibe. Let's support the new generation. Kuna majanki wako kwenye ile pia ni mimi I didn't expect. Kikweli kama mwalimu, kama mkuu wa industry ambaye kwenye game, I've never expected. Yani sikutegemea kama ningeona hichi kitu. Kwa hiyo shout out to them, congratulations to them. Kikweli Mwenyezi Mungu awabariki. You guys wapeni support at different angles. Yeah.
Tarehe 26 jana, marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anatimiza miaka 2 tangu afariki na nini. Na tunafahamu wewe kama mtoto wake, kijana wake ambaye amekukuza, na tunaelewa ile feeling ambayo ulikuwa nayo siku ya msiba Barnaba. Nataka kufahamu miaka 2 hii imekuwa ni kipindi gani kwako bila Ruge?
Imekuwa ni miaka ya kujifunza sana. Kujifunza kuishi kwenye nidhamu na misingi yake aliyotengenezea, lakini alama Ruge haiwezi kufutika mzee, na wala hakuna Ruge atatokea. Haiwezi kufutika wala hakuna Ruge atatokea. Lakini tu vizazi vya Ruge vingi vitaishi kwenye industry na kuchipukia na kutengeneza alama, kwa sababu Ruge aliacha mizizi tayari. Ruge alimaliza kazi yake vizuri. Yaani Ruge aliacha mwamvuli wa hamna mtu atanyeshewa na mvua. Watu waliojikinga na mwamvuli wa Ruge, hamna mtu atanyeshewa na tone la mvua. Kwa hiyo yani Ruge aliacha alama, alitengeneza misingi, aliacha njia. Ruge alishaacha mizizi. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu. He's my daddy, he's my hero. Ruge, he met Barnaba. Without Ruge msingemwona Barnaba hapa. Kauli ya Ruge ya kusema mwacheni Barnaba naisa na kitu, ndio mnamuona Barnaba leo hapa amesimama. Everybody enjoy, people are loving my music because Ruge, he met Barnaba. Namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Vitu ni vingi nikitaka kuzungumza hapa naweza nisimalize, lakini kumbukizi zake zinaendelea kubaki. Mwenyezi Mungu ana kila sababu la kumleta Ruge na kumchukua. Yeah.
Turudishe feelings zile ambazo tushaanza kuzisahau kidogo, tubaki tu kusema kwamba tutaenzi mama yake, au sio? Barnaba, tunafahamu umefanya mengi sana mwaka jana 2020, mwaka huu 2021 umeamka vizuri pia, albums na vitu vingine vimetokea hapo katikati. So far tuna nini ambacho tunaenda nacho mwaka huu?
Mungu ni mwema kwa kweli. Mimi I'm a Christian and I believe in God for everything. Wanasema don't compromise your life. Yani don't make too much noise. You just do it. Sometimes mambo yatakiwa mabaya usilalamike. Don't show some people what you got. And changamoto nasema maisha, receive. Receive bad situation, receive bad mood, receive bad vibe. Yani wewe receive, pokea tu. Na kila unapopokea na kushukuru. Saa zingine hata ukishukuru kwa mambo mabaya yanayokujia, Mungu anakutafutia mlango wa kutokea. Kwa mimi nimepokea kila kitu, mambo ni mazuri yanaendelea, mitihani nakutana nayo, changamoto za maisha, mitihani haikimbiwi, ipokee, kimbia nayo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana mwaka 2021. Nimesajili kampuni yangu, studio yangu ya High Table Sound 7 ni taasisi, imekuwa registered, ni High Table Sound Entertainment Company. Kwa hiyo tegemea kuona new generation, mambo mazuri. Kwa hiyo I thank God for everything. Nina mengi ya kuambia, lakini Let's continue the vibe and let's meet March. Tukutane March. Sijui ni nini kinakuja lakini let's meet March. Yes.
Safi, kwa sababu ya muda mchache nataka ni jump up kwenye mambo mengine. Nimekuona sana kwenye live za ALIKIBA by the way. ALIKIBA unafahamu hayuko Tanzania. Una comment sana mshikaji wako na vitu vingine kama hivyo. Kuna chochote kinakuja maanake ana album ambayo inakuja. Umeshiriki humo ndani?
ALIKIBA is my friend. Same same to Diamond, to same same to everybody. Jux, whatever, Bempo. ALIKIBA is my friend, is my young brother. One of the best icon in Tanzania na respect pia. Napenda hata take zao. Mmoja wa wanamuziki wakubwa ambao wanafanya vizuri, wana represent Tanzania. Shout out to them kiukweli, and I'm really proud to them. Maana mimi nikiona wasanii wenzangu wanatoboa mipaka ni yani I thank God na yani mimi kutoboa kwa ALIKIBA, kwa Diamond, kwa Jux, kwa Vanessa, kwa nani, Barnaba, yani ni sisi. Kwa hiyo let's continue the vibe. ALIKIBA is my friend na comment I'm just na show love tu. Lakini if kama kuna cha kutokea basi
Tutakiona kwenye album, sio?
sio takiona kwenye album. Mimi sijashiriki kwenye album. Sijashiriki, lakini mimi ni mmoja wa mashabiki wa ALIKIBA ambao wanangojea album ya ALIKIBA vizuri sana. Na namuamini. Namuamini, sina mashaka naye. He's a king, he's already king and he's truly king. Kwa hiyo ni mtu ambaye haongozwi na hisia, anaga mizuka kupitiliza, anaga mavibe ya kishenzi shenzi, lakini anajua anachokifanya, lakini pia haongozwi na hisia ALIKIBA. ALIKIBA ukimwangalia mtu fulani smart, anaishi yeye anavyoona saa. ALIKIBA ni mimi. Yani mimi I'm just living my life no matter what, no matter how. Yeah.
Jana ametrend by the way mitandaoni kwa kile ambacho likiona akiwa anapika anacheza nyimbo za wasanii wengine ambao pengine watu walikuwa hawatarajii, Diamond, kina Zuchu na wengineo. Wote hao ni washikaji zako. Kwa hiyo unaichukuliaje watu ambapo pengine walikuwa hawatarajii kuona Ali anaweza kufanya kitu kama hicho?
Ni wapumbavu tu ambao kutarajia ni wapumbavu. Kama mtu ambaye anasema la kutarajia ni mpumbavu. Mimi naona kitu alichofanya ALIKIBA naweza nikasemea he tried to showing love. You know, sanaa Tanzania ili ikue, serikali inaweka effort kubwa sana kutupigania. Sasa I think that it's the right time sasa we need to showing them we are peaceful, we got the very beautiful energy, let's continue the vibe. Na ulie ikawe sana you guys. Muziki wa Tanzania huwezi kukua kwa mabifu wala kwa makiki makiki nini. So ALIKIBA ni kitu cha kawaida tu. Mimi kusikiza nyimbo ya Diamond leo kusikiza nyimbo ya ALIKIBA ni kitu cha kawaida. Watu wasiweke. Kuna wadau wa baadhi na mashabiki wa ndio wanataka comfort mbaya hizo. Kwanza kwamba alitaka isitokee pia. Asingefanya ALIKIBA pia angesema ALIKIBA ana roho mbaya. Kafanya pia na matatizo. Diamond angefanya ingeonekana na matatizo. Kwa hiyo tuache kuwachonganisha chonganisha, lakini nadhani ALIKIBA chokifanya ni kama jana aligeuka kutoka kwa artist kama mshabiki tu ambaye kaonesha tu kama ukitoka zangu muziki pia nasikiza muziki wa nyumbani na napenda muziki wa nyumbani. Alafu ile ni ALIKIBA amedhihirisha kwamba he believing the content from the music from Tanzania. Yani he's truly king. He's one of the best na ana respect sound ya nyumbani. Yani mimi I'm really proud to him. Kiukweli.
Barnaba, la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda you guys, thank you so much for your love, thank you so much for your support. Mimi sio mzungumzaji sana tu. Let's continue the vibe, let's meet much.
March mwezi wa 3 tutakuwa na mengi of course ya kuzungumza.
Pazito baba.
Asante. Poa.
Moja nilipigiwa simu, yeah. Ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Yeah. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana kwa kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia sana na mwanangu hufai tena, yeye alijibu nimempenda tangu wa kibokibo, sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo kama huu. Upendo, upendo hauko katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani wenye raha kusikitika wakati wa shida, si ndio? Kusikitika wakati wa shida. Wanawake mpo?